Sasa hivi ni time nzuri kabisa ya kuweza kuyajua mengi mazuri yanayotokana kwenye movie zetu ambazo tunaziangalia. Kuna jicho la kawaida wewe unaiangalia movie, ila director ana jicho la zaidi ambapo anaiangalia movie. Huko nami Pablo Mlatini, niko na director wangu Mr. Timoth Conrad, unaweza kumuita mchambuzi vile vile kwenye masuala mazima ya movie. Tuko naye hapa, atazungumza mengi mengi sana kwa sababu yeye kila siku ni ana madini mapya ambayo yanapatikana kwenye movie. Kwa haya madini ambayo unawapa watazamaji, Mr. Director, watu labda wanatamani kufahamu profile yako. Umeshawahi kufanya movie kwenye kiwanda cha Bongo au nje ya Bongo?
Yeah, of course, kwa watu ambao wamekuwa wanafuatilia movie za kibongo tangu mwaka 2008 na 9 na 10 huko, najua jina la Timamu Effect lita come up kwenye akili yao. Nimewahi kufanya movies kadhaa ambazo zilifanya vizuri pia tangu miaka hiyo. 2013 nikashiriki kufanya movie inaitwa Mdundiko. Ni movie ambayo iliweza kunipigisha hatua fulani. Niliweza kufanikiwa kuingia hiyo movie, iliwahi kuingia kwenye tuzo za nchini Marekani, ikawa ni kama mlango umefunguka pale kuanza kusogea kimataifa kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo nikafanikiwa mwaka 2014 15 nikafanikiwa kwenda nchini Marekani kuhudhuria kwenye festivals mbalimbali ambazo filamu zimefanyika na zimeingia kwenye tuzo. Na bahati nzuri nikapata scholarship nzuri kule, nikapata chuo cha kusoma, ndo nikaanza kusoma masuala ya filamu. Nikasoma na bahati nzuri nikapata nafasi ya kushiriki kwenye filamu kubwa ambayo inaitwa Attitude. Ni filamu ambayo inashirikisha wasanii wakubwa kama Bwana Dofu. Ushaonaga Dofu?
Dofu.
Unasikia kuna movie ile tunaita Van Damme na Dofu. Sababu Bwana Dofu alikuwemo kwenye hiyo movie. Na mimi nilikuwepo kwenye set katika utengenezaji nikiwa kama production assistant, lakini katika upande wa kamera kwenye ile crew ya kamera. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nina experience japo ni kidogo ya kuzunguka kwenye seti mbalimbali.
Tunaanza na short break kama kawaida yetu, Mr. Director. Tuanzie hapa kwenye short break. Una kitu gani umetuandalia leo?
Nilikuwa nina swali kidogo. Kama utaniuliza nikuulize wewe au utaniruhusu nikuulize wewe au
Mimi unaweza ukaniuliza lakini niko la kitaalamu nikashindwa kujibu. Ongea na watazamaji wetu.
niulize watazamaji. Okay, kuna swali kidogo la technical ama niseme la kizushi. Au just imagine upo Dar es Salaam. Kwa mfano uko Dar es Salaam, umepanda basi pale Ubungo unakwenda mkoani. Tuassume labda ni Morogoro. Morogoro pale inachukua kama masaa 4 hivi kufika. Umepanda basi yako vizuri njiani na nini, umeenjoy, umefika Morogoro. Ukiassume kabisa umetumia masaa 4 tu. Lakini unafika Morogoro unashangaa kuna mapolisi pale, maambulance nini, kuna ndugu na jamaa na marafiki, vyombo vya habari vinakuja kuwapokea pale kituo cha basi. Unajiuliza nini kimetokea? Watoto wanajiuliza, afu mwisho wa siku mnakuja kuambiwa kwamba ninyi mnadhani gari yenu imetumia masaa 3 au 4 kufika hapa, lakini imetumia miaka 5.5 kutoka Dar es Salaam kufika Morogoro. Kama ni wewe ungekuwa katika hali ama mudi ya namna gani?
Mimi nasemaje Mr. Director? Twende tukaiangalia kwanza short break, then tukirudi tutakuwa na majibu. Kwa nini director ametangulia kutuuliza swali kabla ya kuiangalia short break? Tukirudi tutakuwa tumepata majibu, mtazamaji wangu.
Short break. Okay, kwenye short break leo kuna kitu nataka kuongezea kwenye ubongo wako ambacho huenda kikatanua upeo wako wa kufikiria, kikakuongezea maujanja zaidi wakati unatunga story na wakati unatengeneza filamu kwa ujumla. Tazama hii.
You've all been missing, presumed dead for 5.5 years.
Manifest ni moja kati ya series kali ambazo naamini kabisa ukiongeza kwenye listi ya series ambazo unataka kutazama hivi karibuni inaweza ikakuongezea upeo mkubwa sana wa kufikiria.
No one can explain what happened to us. Some people called it impossible. Others called it a miracle. All I know is whatever force brought us all here had no interest in being investigated.
Story kwa ufupi kuhusu Manifest.
This was
Manifest ni story inayozungumzia abiria waliokuwa wakisafiri kutoka Jamaica kuelekea jijini New York nchini Marekani, wakiamini kabisa ndani ya ndege wamespendi masaa kadhaa tu mpaka kufika New York. Lakini cha ajabu, wanapotua ndani ya jiji la New York wanaambiwa kwamba ndege yao ilikuwa angani kwa muda wa miaka 5.5, na hivyo kusadikika kwamba imepotea, na abiria wote waliopo ndani ya ndege hiyo walisadikika kwamba wamefariki dunia na watu walishaanza kuwasahau.
Let's start simply. After the plane left Jamaica, where did you land?
We never landed anywhere until we landed right here.
Now tell me what really happened.
Took off.
Series hii bwana itaanza kutazamwa rasmi tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu. Hakikisha haikupiti hata episode moja. Wewe filmmaker, director, producer, actor, hakikisha unatazama movies kila wakati. Narudia tena, tazama movies kila wakati ili kutanua ubongo na upeo wako katika kufikiria, kutengeneza vitu vya tofauti kwenye tasnia ya filamu Tanzania. Kwa updates nyingine nyingi na movie kali ambazo nakushauri uzitazame, usiache kufollow mitandao yetu ya kijamii @TazamaMovies.
Mtazamaji, leo kwenye short break ni Manifest. Mr. Director,
Manifest kwa sababu ni moja kati ya series ambazo ningewashauri watu kutazama. Sio hii peke yake. Napenda kuwashauri filmmaker, watengeneza filamu, wawe ni waigizaji, maproducer, manake waandaaji, waongozaji wa filamu, watazame movie kila wanapopata nafasi. Movie series zinatanua ubongo kwenye kufikiria. Wakati unataka kuja kutunga au unataka kwenda location, basi kuna vitu vinakuremind kwenye hizo movies ulizotazama.
unajifunza kupitia movie.
Exactly, unajifunza. Na ndio maana hata nimechagua kuwaonyesha watu hii series ya Manifest, kwa sababu kuna vitu ambavyo kama filmmaker, kama director, kama mtunzi anaweza akajifunza.
Yeah.
Kwa hiyo mfumo tu wa story ulivyokaa, kwa sababu nimeelezea kidogo, mfumo katika story ulivyokaa ni story ambao inabidi mtu kae kwa umakini kuelewa, au sio? Kuna vitu vinaunganishwa doti, yani kitu kinatokea kwenye scene 1 unakuja kukuta kwenye scene ya 5 ya 6 huko na kina connection, which is kwenye movies zetu Bongo kunakuwa kunakosekana.
Tuna miss hiyo kitu.
Tuna miss hiyo. Yani wakati unatengeneza series unasahau mbele inaendaje.
Sawa sawa.
Lakini hawa tukio la kwanza tu lile moja tu la ndege ndo linatuunganisha mpaka series inaisha.
Inakuisha.
Yeah, kwa hiyo maanake namna ya kucheza nalo sasa, au sio? Na aina ya story yenyewe. Ndo kilichonifanya pia kuambia watu watengeneze, wanini watazame, kwa sababu nawashauri sana watu kutengeneza story za namna hii, kwa sababu zina
Kwenye jicho lako la kiprofessional, unapoiangalia filamu ambayo kitu ambacho sio cha kawaida, miaka 5 hewani, watu wamepotea, wamerudi, wamebaki na mshangao wenyewe wafahamu. Unahisi director amewaza nini mpaka kuamua kuwaletea watu kitu kama hiko?
wamewaza tu kutengeneza kitu cha tofauti kitakachompa nafasi mtazamaji kutazama zaidi kuliko kutumia muda wake kukosoa zaidi. Unajua kuna watazamaji special kwa ajili ya kukosoa tu.
Sawa sawa.
Na uzuri ni kwamba Tanzania tunao wengi sana na makazi yao maalum hapo Instagram.
Hao ndugu zangu wa Bongo Movie wanapata nao shida sana wakosoaji.
Yeah, hawa watu wakosoaji movie, wakosoaji chochote, sehemu wanapopatikana sana makao makuu ni Instagram.
Sawa sawa.
Sasa movie kama hizi ukitengeneza unakuwa uko against nao, kwa sababu kwanza kabisa wewe utabisha. Manake kuna vitu ambavyo mojawapo kati ya vitu vya kubisha utasema mbona unasema miaka 5 imepita, wao mbona wamerudi vile na nguo zile zile, walikuwa wanakula nini? Lakini sasa kama ukiambiwa ni maajabu yalitokea pale kati, utakuwa unajiuliza sawa, sijui maajabu yalivyo, utabaki ni mtazamaji. Unataka kumsubiri director atakwambia nini, which is good.
Mwishoni.
Kwa director alitazama akasema, ama mtunzi alitazama akasema hii story ikienda hivi watu wengi watajiuliza maswali na itawapa muda kutazama.
Sawa sawa.
Jamani, kila filmmaker, kila director, kila mtu anayefanya kazi ya movie au kazi ya kuonekana, hata muziki, tunataka audience watutazame zaidi. Yaani ya sio wakosoe zaidi, yani tunataka watutazame zaidi.
Sio kukosoa.
Japo kuna wengine atakwambia mimi naomba mnikosoe, napenda mnikosoe zaidi, ni uongo. Mtu anapenda atazamwe zaidi.
Na apate sifa kwa kile alichokifanya.
Exactly. Kwa sifa, swala la sifa linakuja sasa baada ya kuwa umemtazama kwanza.
Sawa sawa.
Ndio maana kuna mwingine yuko lazima atafanya kitu kibaya ili ukione. Kwa hiyo hata movies ndio hivyo. Tunapenda watu watazame kwanza.
Sasa tukiangalia mimi kwa upande wangu, kwa kupitia short break nimegundua kitu kwenye movie. Sound iko standard sana sana. Kwenye movie zetu tunakosea wapi kwenye sound? Utakuta sehemu ya kishindo tunaweka slow, sehemu ya slow tunatia kishindo.
Yeah.
Hapa tunakosea wapi Mr. Director?
Tunasema filamu, mpaka unasikia inaitwa filamu, ni muunganiko ama mkusanyiko wa simulizi.
Sasa.
Hii ni tafsiri ambayo sio ile ambayo ipo madarasani watu wanaisoma, lakini ni tafsiri ambayo inaonekana kwa mfumo wa kutazama. Ukiangalia filamu ni masimulizi mengi sana yako mule ndani.
Sawa.
Kuna waigizaji wamesimulia kwa namna yao. Maanake ile ni story iliandikwa na mtunzi, alisimulia.
Kwamba kutakuwa na jamaa anafanya kazi sijui ya kuuza ndizi, anafanya. Alafu huyo sasa kaisimulia kamaliza. Sasa actor naye anasimulia kwa namna yake, anaisimulia kwa kuigiza.
Yeah.
Alafu tunaye mtu mwingine sasa, labda ni mtu wa sauti ama soundtrack, au sio, huyu naye anasimulia.
Sawa.
Sasa tukirudi kwenye swali lako ni kwamba kwa nini soundtrack zetu haziendani na lile eneo?
Sawa sawa.
Sasa sio kimoja ambacho hakiendani. Simulizi. Yule mtu editor anaenda kuedit na kuweka sound, anashindwa kusimulia sambamba na alivyosimulia mwigizaji, sambamba na alivyosimulia mtu wa taa, sambamba na alivyosimulia mtu wa story, sambamba na alivyosimulia director. Kwa hiyo usimuliaji ukiungana vizuri kwenye filamu unasababisha filamu itoke nzuri. Lakini kama mnasimulia ovyo ovyo, inakuwa kana kwamba umeanzisha mjadala katikati ya watu 100 na kila mmoja anatoa maoni yake. Utakachokipata pale ni kelele.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo exactly hakuna mpangilio.
Havieleweki.
Kwa hiyo tukizingatia namna ya kusimulia, hamna kitu utakiona kinaenda tofauti na mwenzie. Filamu bwana ni free, yani free world, ni dunia ambayo iko huru. Watu hawajui tu.
Ni wewe tu jinsi ya kuitengeneza.
Dunia ambayo iko huru, unaweza kutengeneza chochote unavyotaka. Even sisi hapa tulivyo kwenye seti hapa, mtu akituchukulia anatutazama anatuona kama tupo sehemu fulani hivi kuna marangi rangi ya njano na nini, lakini kama tukionyesha behind the scene watu wataona kumbe kuna mataa, kuna nini, kuna nini.
Sawa sawa.
So what you show on the screen ndio kitu ulichokichagua. Kwa hiyo kwa filmmaker ama kwa directors wanaotaka kufanya filamu, wasiogope kutengeneza kitu cha namna yoyote anachokiwaza kichwani na kwa njia anayoiona inafaa. Usitake kulazimisha kutengeneza kitu kama wanavyotengeneza wazungu. Manake unaweza ukajikuta ukakwama. Hebu kiangalie kitu umeandika, bwana nataka huyu jamaa aonekane anakimbia au anaruka kwenye milima. Sasa tafuta namna gani unaweza ukakifanya hivyo kwa njia zako. Ukishindwa sasa ndio uangalie wenzio walifanyaje. Ukiona watu wametengeneza movie kwa mabilioni, usiogope ukasema kwamba wewe huwezi ukatengeneza kwa milioni.
Mimi siwezi.
Kumbe wewe unaweza ukatengeneza kwa milioni na yule wa bilioni akakushangaa. Kwa hiyo kwa watu ambao wanataka kujua movie, nazidi kuwakumbusha, tazameni movie washikaji. Watengeneza filamu wenzangu, tazameni movie, yani usikwepe. Yani kama unajikuta unakosa muda wa kutazama movie, na uhakika utakuwa unakosa pia muda wa kutengeneza hizo movie zenyewe.
Kitu bora.
Exactly. Kwa movie huwezi kutengeneza kama we mwenyewe upate muda wa kutazama movie. Kwa hiyo tazame movies za Kitanzania, tazame movies za nje, tazame movies za Nigeria, za wapi, kwa sababu zinatanua na kuongeza upeo katika kufikiria.
Mimi naamini bado tuna madini mengi sana kwenye short break. Kwenye short break leo hii tunaweka doti.